Wizara ya Fedha itahitajika kuhakikisha kaunti zote zinapokea mgao wa bilioni 370 kikamilifu kutoka mwezi wa Oktoba hadi mwaka ujao.
Last year's level of 370 billion be the amount that will be due to counties. And it is on the understanding that, unlike last year, Treasury will make every effort to ensure that the 370 billion shillings is paid to the counties in full.
Kulingana na naibu wa rais aliye mwenyekiti wa baraza la utendakazi baina ya serikali kuu na ile ya kaunti, amehimiza wadau husika ili kuhakikisha hamna mwanakandarasi anakosa kulipwa.
To first agree on what constitutes pending bills, on how pending bills can be managed so that they don't impede the delivery of government service by successive administrations.
Suala hili limesababisha kaunti nyingi kuwa na madeni mengi ambayo wanadaiwa kutoka mwaka 2013. Aidha, kaunti ya Laikipia ni ya kwanza kukopa kima cha shilingi bilioni 100 ili kukidhi mahitaji ya kaunti hiyo. Awali, wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Laikipia walikuwa wamepinga mswada wa kumruhusu gavana wa kaunti hiyo kukopa hela hizo kwa madai ya ubadhilifu wa pesa.
This borrowing will of course naturally be subsequently guaranteed by the national government. But again, as a trailblazer, we all have congratulated Laikipia County for being the trailblazer and making it possible.
Mkutano huu ulitarajiwa kuhudhuriwa na waziri wa kilimo Peter Munya, waziri wa barabara James Macharia, wote wakisusia, ikidhihirika wazi kuhusu mgawanyiko wa kisiasa ulioko kwenye baraza la mawaziri.
And I want to thank you, Your Excellency, for proving to all of us and to the country that we may have differences of opinion about a variety of issues. However, we as leaders of Kenya in this time, we must always, in the execution of the mandates of our offices, be able to work beyond, over and above any differences of political opinion or differences even indeed on interpretation of technical data. So I thank you.
Hatimaye, naibu wa rais ameonekana kuhepa swali alipoulizwa kuhusu sababu za kutozindua miradi ya serikali jinsi alivyokuwa anafanya awali.
So when you see me in various parts of the country, it is because I am the deputy president and we have government projects all over the country. And I would, as an officer of government, want to benefit from feedback by the public.
Zablon Macharia, Undugu TV.